Jenga uchumi mkubwa unaofikia dola trilioni 1 kama ilivyobainishwa kwenye dira ina maana gani? Ukiitazama nchi ambazo zimefikia kiwango hicho cha uchumi wa zaidi ya dola trilioni 1 au trilioni 1 na kuendelea duniani mpaka sasa zipo 19. Tunapolenga kujenga uchumi wa dola trilioni 10, uchumi wa dola trilioni 1 katika miaka 25 ijayo, tunajenga msingi au tunalenga kuingia kwenye kundi la hizo nchi itakapofika mwaka 2050. Lakini kufikia uchumi mkubwa wa kiasi hicho inahitaji mambo mengi. Kwa sasa bara la Afrika, nchi yenye uchumi mkubwa kuliko zote ni Afrika ya Kusini, lakini ina uchumi unaokadiriwa unakaribia dola bilioni 400. Kwa hiyo unapozungumza kujenga uchumi wa dola trilioni 1 katika miaka 25 ijayo, unamaanisha kujenga uchumi mkubwa mara 2.5 ya uchumi wa Afrika ya Kusini ya leo katika miaka 25 ijayo. Sasa ni kwa kiasi gani hilo linawezekana? Uzoefu na hali halisi ya dunia inaonyesha kwamba serikali zote duniani hakuna ambayo inaweza ikajenga uchumi mkubwa kwa kutumia kodi yake au mikopo yake. Uchumi wote wa dunia unajengwa kwa sehemu kubwa na sekta binafsi. Na ni katika muktadha huo tunahitaji kuweka nguvu ya ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma ili kujenga huo uchumi kwanza mkubwa, lakini pili shindani, na tatu unaobeba watu wengi kwa maana ya jumuifu. Kwa hiyo ukitaka kupata picha ya kwa nini dunia inakwenda huko, jaribu kuangalia mwenendo wa deni la serikali zote duniani. Kufikia mwaka 2024 Oktoba, deni la serikali zote duniani lilifikia dola trilioni 102, wakati uchumi wa dunia ukiwa dola trilioni 115. Tafsiri yake ni kwamba deni la serikali zote duniani ilikuwa ni zaidi ya 90% ya uchumi wa dunia wenyewe. Hilo ni deni la serikali. Lakini tukisema deni la dunia ambalo ni jumla ya deni la serikali, ujumlishe deni la kaya, ujumlishe deni la sekta binafsi, ni zaidi ya dola trilioni 300, ambayo ni zaidi takriban mara tatu ya uchumi wa dunia wenyewe. Kwa mantiki nyingine, kwa watu ambao wanasoma finance wataelewa kwamba uchumi wa dunia ni debt financed. Uchumi wa dunia wote unaendeshwa kwa mikopo katika muktadha huo. Naizungumza hii kwa sababu sisi kama jamii na jumuiya ya wasomi, wanazuoni na wadau wa maendeleo, upo mjadala wa kuhusiana na deni na mwenendo wa deni. Kwa hiyo nikasema ni shehe hii kama msingi wa hiki ambacho tunakipanga. Wakati uchumi wa dunia, deni la serikali zote duniani likiwa ni zaidi ya 90% ya uchumi wa dunia, deni la serikali zote za Afrika ni 67% ya uchumi wa Afrika, na deni la Tanzania ni 46% ya uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo ni kweli kwamba deni laongezeka, lakini ni picha pana ya dunia, picha pana ya Afrika inaonyesha kwamba tunafanya vizuri kuliko nchi, kuliko wastani wa dunia, kuliko wastani wa Afrika. Na hata ukienda nchi moja moja, wakati Tanzania uwiano wake wa deni kwa uchumi ni 46%, Kenya ni 70%, Rwanda 71%, Uganda 56%, Tanzania 46%, Malawi 50%, Ghana 90%, Msumbiji 76%. Kwa katika viwango vyote vile, wastani wa deni 46% kwa uchumi ni wastani mdogo ukilinganisha na wastani sio tu wa bara la Afrika ambao ni 70%, 67%, sio tu wastani wa dunia ambao ni asilimia zaidi ya 90, na sio tu wastani wa nchi zinazotuzunguka ndani ya Afrika Mashariki na nchi nyingi za kusini mwa Afrika, ukiondoa nchi chache kama nchi za Botswana, bado tunafanya vizuri. Lakini hata hivyo haimaanishi kwamba hatuhitaji kutafuta njia mbadala za kufinance au za kutekeleza miradi ya maendeleo. Na ndio maana tunaweka msukumo zaidi kwenye kuvuta zaidi sekta binafsi iweze kutekeleza majukumu ambayo kimsingi yangefanywa na serikali. Ipo miradi mingi ambayo inatekelezwa au imetekelezwa kwa utaratibu huo. Mojawapo ni miradi kama ya uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam. Kampuni ya DP World ilipewa iendeshe sehemu ya magati, sio bandari yote, ni sehemu ya bandari. Ufanisi uliopatikana kwa muda mfupi, wakati kabla meli zilikuwa zinasubiri siku 46, nao meli zinasubiri siku moja. Ufanisi umeongezeka maradufu. Nchi yetu tumefanya pakubwa kwenye kuvuta sekta binafsi kwa utaratibu huu wa ubia kwenye miradi mbalimbali. Amezungumza Profesa Mushi kwamba akifika pale Ubungo atakuta kuna barabara za juu, lakini karibu ya Ubungo pale kuna jengo la business complex ambalo linaweza likabeba biashara yote ya Kariakoo kwenda pale Ubungo. Uwekezaji wa bilioni 300 ni uwekezaji ambao umefanywa na kampuni binafsi kwa ajili hiyo. Tuwachakata sasa hivi mradi wa kujenga barabara ya Igawa Tunduma ambao ni zaidi ya trilioni 2, itakuwa barabara ya kulipia kwa utaratibu wa ubia. Barabara ya umma ipo, barabara ya kulipia ipo sambamba. Ukitaka haraka unapita hiyo, ukitaka kwa utaratibu pita laini uliozoea. Tunachakata sasa hizi ujenzi wa barabara ya kutoka Kibaha Chalinze, Chalinze Morogoro, kilomita 78 Kibaha Chalinze, 120 Chalinze Morogoro. Uwekezaji wote ule utagharimu Kibaha Chalinze peke yake, ujenzi peke yake ni takriban dola 300, milioni 340. Ukienda kule Chalinze Morogoro, uwekezaji wake ni takriban dola milioni 540. Barabara ile ambayo itakuwa ya kulipia itapunguza msongamano, itaharakisha biashara, itajenga uchumi mkubwa. Kuna maeneo sasa hivi serikali inatazama kuhusisha sekta binafsi kwenye kujenga transmission line, kujenga misongo ya umeme kwa ajili ya kurahisisha ufikishaji wa umeme kwenye maeneo mbalimbali nchini. Serikali sasa hivi inazungumza kujenga miradi ya kilimo, lakini kwa sehemu kubwa miradi yote ile imetumia kodi pamoja na mikopo kuijenga. Kwa nachokisema ni kwamba ili kufikia malengo makubwa ya uchumi mkubwa, lazima tuvute zaidi sekta binafsi iweze kufanya baadhi ya maeneo. Sasa upo mjadala na umepata kuwepo mjadala kwamba sasa sekta binafsi tunazialika kwenye maeneo nyeti kama ya usalama, bandari, viwanja vya ndege. Hii maana yake ni nini? Napenda kushare. Ukienda Ufaransa, viwanja vya ndege zaidi ya nusu vinatekelezwa, vina operate na sekta binafsi kwa utaratibu wa ubia. Ukienda India, viwanja vingi vya ndege utavikuta vina operate kwa utaratibu wa ubia. Kimsingi kufikia mwaka 2023 asilimia 40 ya abiria walikuwa wanapita kwenye hivi viwanja vya ndege walikuwa wanapita viwanja ambavyo vina operate kwa sekta binafsi, wakati ni asilimia 14 tu ya hivyo viwanja. Sisi tunapata maana yake kwamba asilimia 14 ya viwanja vya ndege duniani vina operate kwa ubia, lakini vinabeba asilimia 40 ya abiria wote wanaopita kwenye viwanja vya ndege. Unaweza ukaelewa maana yake ni nini. Kwa hakuna lazima kushift. Nafikiri amezungumza mtu wa Planning Commission kwamba moja ya malengo ya kuwa na vision kubwa, maneno ya mwisho kule yanahusisha kubadilisha jinsi ya tunavyofikiri tofauti na ambavyo tumekuwa tukifikiri kwa muda mrefu. Private sector, utaratibu wa ubia ni nguzo muhimu ya kujenga uchumi mkubwa. Yapo mengi yamefanyika, lakini mengi zaidi yanaweza yakafanyika tukijenga nafasi ya sekta binafsi na hasa ubia Kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Nchi yetu, ukiacha masuala ya ulinzi na usalama, nchi yetu imekuwa na mambo makubwa manne yanayoamua mwelekeo wa uchumi wa nchi hii kwa miaka awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu mpaka kesho. Haya ni mambo manne ambayo kwa sababu ya tulivyo yamekuwa yakiamua mwelekeo wa uchumi wetu. Jambo la kwanza ambalo ni msingi ni swala zima la human capital, rasilimali watu. Amezungumza mtu mmoja hapa, mimi naomba ni extend tu kwamba duniani leo mataifa hayashindani kwa idadi ya milima wala idadi ya mbuga za utalii. Mataifa duniani leo, nguzo ya kwanza ambao wanashindania ni ubora wa rasilimali watu. Oxford Review ya mwaka 2014 walionyesha kwamba katika mataifa 13 makubwa kiuchumi duniani, asilimia 62 ya uchumi wao inatokana na ubora wa nguvu kazi yao. Asilimia 25 inatokana na ufanisi wa kitaasisi, efficiency of institution. Na maliasili inachangia asilimia 5 tu. Na sio kwamba maliasili hawana, wanazo maliasili nyingi. China leo wanazalisha dhahabu nyingi kuliko nchi yoyote duniani na kuliko dhahabu yote ambayo tunazalisha sisi, ujumlishe na Ghana, ujumlishe na Afrika Kusini. Lakini hawasikii sana kuhusu wao kuwa vinara wa dhahabu. Lakini huo ndio ukweli. Kwa mataifa haya, Marekani ana mafuta mengi kuliko nchi yote Afrika. Norway wana gesi nyingi kuliko Msumbiji na Tanzania combined. Kwa mataifa haya sio kwamba hayana rasilimali, isipokuwa sio vigezo vikubwa vya ushindani wao. Kwa hiyo rasilimali watu ndio msingi mkubwa unaoamua nani akae mbele na nani awe wa mwisho. Sasa kwa kiasi gani serikali pengine imefanya kama msingi, amezungumza profesa hapa Bisingile. Nakumbuka wakati wa awamu ya sita inaingia, vyuo vikuu ambao kimsingi ni nguzo kubwa katika kujenga msingi wa elimu, walikuwa wakipata mikopo ya elimu ya juu walikuwa 142,000. Sasa hivi ni 248,000. Close to double. It's almost double. Walikuwa wakipata boom ya 8,500, sasa hivi wanapata 10,000 per day. It is true kwamba kuna issues bado hazijawa addressed, lakini it is true kwamba kuna hatua kubwa imepigwa. It is true. Tumezungumza kilimo, profesa akasema hapa asilimia 64 tunategemea kilimo. Lakini kilimo ambacho ni cha uhakika ni kilimo cha umwagiliaji. Afrika inasumbuliwa na inasutwa kwa kuwa na kasi ndogo ya kuwekeza kwenye umwagiliaji. Ni asilimia 6 tu ya eneo linalofaa kwa umwagiliaji bara la Afrika limejengwa miradi ya umwagiliaji, wakati nchi za Asia ni asilimia 28. Ina maana kubwa kwenye ajira, ina maana kubwa kwenye mauzo ya nje, ina maana kubwa kwenye kujenga uchumi jumuifu. Lakini kwa maana ya serikali imefanya pakubwa. Mwaka 21 tulikuwa na hekta 540,000 ambazo zinalimwa umwagiliaji, irrigation schemes zilikuwa 540,000. Sasa hivi zimefika 928,000. It's almost close to double ya kile ambacho tumekijenga kwa miaka 60 kufikia mwaka 21. Ni eneo kubwa. Inaweza kawa halitoshi, lakini ni kubwa. Kenya yote na ujanja wao, eneo la umwagiliaji halijafika hekta 300,000. Uganda na mambo yao yote haijafika 20,000 hekta za umwagiliaji. Ukichukua eneo ambalo sisi tunalima kilimo cha umwagiliaji hekta 928,000 ni zaidi ya jumla ya eneo la Kenya la umwagiliaji, ujumlisha na la Uganda la umwagiliaji, ujumlisha na la Malawi la umwagiliaji, ujumlisha na Zambia. Eneo la hekta 900,000, jumlisha nchi zote hizo tatu, utajua maana yake. Kwa it is true kwamba makubwa zaidi yapaswa kufanyika, na ndio maana serikali ina ambition ya kujenga umwagiliaji ufike hekta milioni 5 katika miaka 5 ijayo. Lakini hizi hekta 928,000 ni kubwa ukilinganisha na watu ambao tuko nao kwenye race, tuko nao kwenye ushindani huu. Lakini kufanya zaidi inahitaji tuhusishe sekta binafsi pia kwenye haya maeneo hususan ya umwagiliaji, kwenda kwenye ndoto hiyo ya hekta zaidi ya milioni 5. Tunazungumza umeme.
Kama nguzo muhimu ya kujenga uchumi. Nilikuwa nasoma siku moja jarida la Financial Times, palikuwa na mjadala kati ya China na Uingereza. Sasa tunasema kwamba mtu mmoja wa China alikuwa anamjibu Uingereza kwamba Uingereza sio mshindani wa China jamani. China haishindani na Uingereza kwa sababu ukiangalia tu umeme ambao China anazalisha ni zaidi ya jumla ya umeme wote wa Marekani ujumlishe na Ulaya yote, achilia mbali Uingereza. Anazalisha zaidi ya megawati milioni 2 na laki moja, milioni 2 na laki tatu, wakati Marekani anazalisha around megawati milioni 1, Ulaya yote around milioni, Marekani milioni 1 na laki moja, Ulaya yote milioni 1. Kwa hiyo umeme ambao mchana anazalisha ni zaidi ya jumla ya umeme wote wa Ulaya na Marekani combined. Sisi umeme ambao tunazalisha wa zaidi ya megawati 4000 ni zaidi ya umeme wote wa Kenya. Uganda ndio wamepiga hatua juzi, wanaelekea megawati 2000. Lakini trend ya sisi kuzalisha umeme unaweza ukasema ni karibu ya jumla ya umeme wote wa Kenya na wapi? Na Uganda. Kwa it is true kwamba kuna makubwa zaidi ambayo yatakiwa yafanyike, lakini it is true kwamba kuna makubwa ambayo yamefanyika kwa muda mfupi. Uzalishaji wa umeme, investment ambayo imefanywa kwenye umeme ni kubwa. Tunazungumza leo uchumi jumuifu. Uchumi jumuifu amezungumza profesa, ni uchumi ambao unabeba watu wengi, lakini ili uchumi ubebe watu wengi lazima uguse sekta ambazo zinabeba watu wengi. Ripoti ya siku nyingi kidogo ya miaka 2008 ya REPOA, Research on Poverty Alleviation, walisema kwamba ukiukuza uchumi kwa kati ya asilimia 8 mpaka 10 kwa miaka mitatu mfululizo unaweza ukapunguza umaskini kwa asilimia 50. Intervention ambazo zimefanyika kwenye kilimo katika dhana pana ni kubwa, kwa maana ya eneo la umwagiliaji kuongezeka, kwa maana ya ruzuku ya mbolea ruzuku kuongezeka kutoka tani 600,000 mpaka milioni 1 na laki mbili, kwa maana ya maeneo ya uvuvi, intervention kwenye uvuvi. Leo tunajenga bandari ya uvuvi kubwa kule Kilwa yenye thamani ya bilioni 270. Ni bandari ya kisasa kubwa kuliko zote katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Hii ni intervention kubwa kwenye uvuvi. Viwanda vya nyama vimeongezeka kutoka 3 mpaka 7 in just 4 years. Hizi ni intervention kubwa kwenye sekta ya mifugo, kwenye sekta ya uvuvi. Lakini tunachokisema kwamba intervention hizi ambazo zimefanywa kwa kutumia kodi ya mikopo, tunaweza tukafanya pakubwa zaidi tukiruhusu au tukihamasisha zaidi sekta binafsi kuingia na kufanya maeneo kama hayo. Kufanya intervention kwenye mifugo, sekta ya mifugo, kufanya intervention kwenye sekta ya uvuvi, kufanya intervention kwenye sekta ya kilimo. Tukisema kilimo katika dhana pana, tuna maana kilimo mazao, kilimo mifugo, kilimo uvuvi. Ndio maana ya tafsiri ya kilimo in a broad definition. Kwa hiyo kuna hatua ambayo imepigwa kwenye haya maeneo yote ambayo yanagusa watu wengi, lakini kuna hatua zaidi inapaswa kufanyika. Kwa hiyo kwenye masuala ya ujenzi wa uchumi jumuifu na msingi mzima wa kutumia ubia kuweza kufikia hayo malengo, ningependa wanazuoni iwe fursa kwenu kufanya research zaidi, kufanya tafiti zaidi, ili kuhakikisha kwamba tuna change mindset ya Watanzania kuhusiana na uchumi huu ambao tunaujenga. Nimesema kwamba eneo la kwanza ni human capital. Kama katika mambo manne ambayo yanaamua mwelekeo wa uchumi kwa miaka mingi, eneo la kwanza ni human capital na nimeelezea kwa kina. Lakini eneo la pili ni jiografia yetu, geographical position. Kwa muda mrefu geographical position kwa sababu gani? Over 80% ya biashara duniani inafanywa kupitia bahari. Ukanda wetu wa bahari una zaidi ya kilomita 1400, zaidi ya kilomita 1400. Lakini tunapakana na nchi nyingi ambazo hazina access to sea. Lakini ili hiyo geographical position ibadilishwe kuwa economic advantage, lazima kuinvest kwenye uchukuzi na usafiri. Lazima kuinvest zaidi kwenye bandari, lazima kuinvest zaidi kwenye reli, kuinvest zaidi kwenye barabara, kuinvest zaidi kwenye madaraja na usafiri wa anga.
Kwa hiyo geographical position ni kitu gifted, yani tumepewa, na kwa hiyo ni jukumu letu kutranslate kutoka kuwa fursa ya kijiografia kuwa fursa ya kiuchumi. Lakini kuwekeza zaidi kwenye bandari, kodi na mikopo peke yake haitoshi, inahitaji intervention ya PPP kuweza kufanya makubwa. Tunahitaji kuwekeza bandari zaidi ya Bagamoyo, bandari ya Bagamoyo, bandari ya Tanga, bandari ya Mtwara, Mwanza, Kigoma, Ziwa Tanganyika, Ziwa Victoria. Hizi investment zote hizi haziwezi kufanywa kwa kutumia kodi na mikopo. Inahitaji private sector participation ili tuweze kufanya kwa ukubwa wake. Kwa geographical position inaweza ikabadilishwa kuwa economic advantage kwa kuruhusu zaidi sekta binafsi iweze kuwekeza hapo. Lakini ili sekta binafsi ikubali, inahitaji public acceptance, inahitaji umma uweze ku accept. Nakumbuka siku moja nilikuwa naangalia clip moja ya mtumishi mmoja alikuwa anazungumza kuhusu uwekezaji wa DP World. Anasema, jamani, lango limeuzwa. Sasa sisi kwenye imani yetu lango ni njia kwenda mbinguni. Sasa ukisikia njia kwenda mbinguni imeuzwa, tafsiri yake ni kubwa zaidi. Lakini ndivyo uchumi wa dunia unavyo operate. Kwa hiyo tunahitaji zaidi investment kwenye bandari, reli, barabara. Sasa hizi tunajenga reli ya SGR, iko inakwenda connect na DRC, inakwenda connect Burundi, inakwenda DRC. Ni kwa ajili ya kuweza kubadilisha nafasi yetu ya kijiografia kuwa nafasi ya kiuchumi. Tunawekeza sasa hivi, plani ya miaka 5 ijayo ni kujenga reli itakayotoka bandari ya Tanga iende mpaka Arusha, iende mpaka Musoma. Kwa kaskazini unaona network hiyo inajengwa. Ukienda katikati unaona network hiyo inaendelea. Ukiona plani ya miaka 5 ni kujenga reli ya kusini SGR Mtwara Mbamba Bay kilomita 1000, uwekezaji wa zaidi ya dola bilioni 6. Wakati huo inakwenda sambamba na Mheshimiwa Rais juzi, yeye na Rais wa Zambia walikubaliana na wamesaini mkataba serikali mbili kufufua Tazara kwa kampuni ya CCC ECC ya China, uwekezaji wa zaidi ya 1.4 billion dola kuifufua Tazara. Kwa ukitazama kiuchumi, ule utayari wa kiuchumi kusini, unazungumzia tujenge Mtwara hii corridor hii, tunazungumzia tujenge Mtwara Mbamba Bay, eh? Wakati huo tunafufua Tazara, na wakati huo huo tunajenga sasa hivi tunafanya upembuzi yakinifu wa kujenga barabara ya kulipia kwa PPP ya Igawa Tunduma, investment ya zaidi ya trilioni 2. Hiyo peke yake kwa kusini unaiona ni intervention kubwa kuifanya kusini iwe kituo cha uzalishaji, eh? Lakini kaskazini unaiona imekwisha ku advance. Imekwisha ku advance kwa utalii, imekwisha ku advance kwenye kila kitu kicompare na maeneo mengine. Nilikuwa nasoma siku moja ripoti ya Human Development, ya Poverty and Human Development ya mwaka 2014, wakawa wanasema kwamba ukichukua mkoa wa Kilimanjaro, wa Arusha na Dar es Salaam peke yake, kama ingekuwa ni nchi, iliingia uchumi wa kati miaka 10 kabla ya Tanzania. Yaani ulishaingia uchumi wa kati miaka hiyo. Kama Arusha, Kilimanjaro na Dar es Salaam vingekuwa ndio nchi imeunganishwa vile, waishaingia middle income economy siku nyingi Wachaga wale. Huku tulikuwa tunavuta sisi mikoa mingine ambayo tulikuwa bado nyuma zaidi. Kwa hiyo mikoa yote kwa ujumla wetu ndio tumeingia baadaye, miaka 10 baadaye, baada ya hawa wajanja wenyewe washaingia siku nyingi na wana enjoy hizo advantages za kuwa middle income status ambayo sisi tulikuwa tukipigania kuingia na tukaingia miaka 10 baadaye ya wao kuwa wameshaingia. Kwa hiyo ninachokisema tu ni kwamba tunavyotazama vision hii, kuna intervention hiyo ya geographical, I mean geographical position kuitransform kuwa economic advantage. Lakini kuna natural resources. Natural resources, tuna madini, tuna gesi, tuna ardhi yenye rutuba, tuna mito, tuna bahari. Moja ya mambo ambayo ni mjadala ni pamoja na hiyo kuhakikisha kwamba hizi rasilimali maliasili zinafanya kazi kwa faida ya nchi. Na kwa kweli tuna Kuna hatua imepigwa kuanzia awamu ya tano katika hilo eneo. Nakumbuka mimi nikipata kuwa bungeni na hata kabla sijawa mbunge tulikuwa na mjadala kwamba hivi madini mbona yanabebwa na watu wa nje tu, mbona yanasaidia watu wa nje tu. Sasa hivi status ya sasa hivi ni kwamba Mheshimiwa Rais ametoa hati kubwa, zile leseni kubwa zile za wachimbaji wakubwa 2600 wamepewa wachimbaji wadogo. Huu ni uamuzi wa kibabe. Hati za wachimbaji wakubwa 2600 wamepewa wachimbaji wadogo. Impact yake, mchango wa wachimbaji wadogo kwenye uchumi umeongezeka kutoka asilimia 20 mpaka asilimia 40. Ndio maana unaona leo wanatamba, kwa sababu kuna hizo interventions ambazo zimefanywa kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi wa madini ambao unabeba watu wetu wengi, kwa sababu sekta ndogo ya madini, I mean, wachimbaji wadogo ndio sisi wenyewe, wakipata wanawekeza hapa hapa, wanaoa hapa hapa, wanachangia harusi, wanachangia shule, wanachangia kila kitu hapa hapa. Economic multiplier effect yake ni kubwa. Sasa hizo ni sehemu tu ya intervention. Tuna negotiate size. Tunafanya majadiliano ya mradi mkubwa wa gesi ambao una thamani ya over $40 billion. Bilioni 40 dola za Kimarekani. Hakuna single investment katika Afrika Mashariki hapa ambayo ina thamani hiyo, wala kusini mwa Afrika a single investment yenye thamani hiyo haipo. Tukikamilisha negotiation hiyo, this will be a game changer kwenye uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo I'm optimistic kwamba pamoja na kwamba tumeota ndoto kubwa, lakini vipo viashiria vya kwamba kuna maeneo yanaonyesha kwamba upo uwezekano. Moja wapo eneo hilo ni mradi kama huo wa gesi. Of course kuna watu waanza kusema mbona imechukua muda mrefu kujadiliana. Kawaulize Japan, kawaulize Canada, huwa wanachukua miaka mingapi kujadili dili kama hizi? Ni jambo la kawaida. Kuna global dynamics nyingi sana ambazo zinaamua makubaliano hayo. Lakini at least kwenye awamu ya sita kuanzia awamu ya tano tume fast track na inawezekana kabisa tukafikia mwisho wa mkataba mkubwa wa uwekezaji mkubwa kama huo. Sasa mambo ni mengi tunapozungumza uchumi jumuifu, lakini kwa kifupi tu niseme kwamba moja, kama Watanzania tuwe positive na private sector investment kwenye nchi yetu, kwa sababu hakuna njia ya mkato ya kuweza kujenga huo uchumi. Hatuwezi kujenga uchumi kwa kutumia kodi na mikopo tukafikia uchumi mkubwa. Uchumi mkubwa utajengwa na sekta binafsi. Mtu mmoja nilikuwa namtania siku moja, anasema kwa nini mnataka kuruhusu sana mambo ya ubia, mambo ya uwekezaji mkubwa huu? Kwa nini tusijenge tu kama China wanavyojenga? Kaambia hivi, unajua investment ya China 1.5 trillion dola za Kimarekani ni PPP. Lakini nikamtania nikamwambia hii nchi bana, ukisema ukope wanakuambia unaongeza madeni. Ukisema watoze kodi wasema kwa nini kodi, kwa nini tozo zinaongezeka? Sasa na miradi ikikwama, kwa nini miradi haiendelei? Utafanya muujiza kuendeleza nchi. Nchi zote zinajengwa kwa kukopa, zinajengwa kwa kuruhusu private investment, na ndio maana unaona kwamba nchi nyingi kubwa duniani zina madeni makubwa. Muhimu kiuchumi, madeni hayo yaelekezwe kwenye investment, kwenye miradi ambayo ni ya uwekezaji. Ukikopa kujenga reli, ndio uamuzi hasa unashughulika kiuchumi. Ukikopa kujenga barabara, ukikopa kujenga madaraja, ukikopa kuboresha usafiri wa anga, ukikopa kuwekeza kwenye elimu, ndio ushauri hasa unatolewa kiuchumi. Muhimu ni kwamba unakopa mkopo ambao unaendana na size ya uchumi wako. Wale wanasoma hesabu wanajua ratio huwa inabaki the same kama denominator inakwenda sambamba na numerator. Si ndio? Kwamba numerator na denominator kama zinakwenda sawia, hakuna effect. 5 ya 10 ni sasa na 2 ya 4. Ni kitu kile kile. Change ya denominator Kama uchumi unakuwa, hata deni likikua, maana yake ule uchumi una uwezo wa kuafford hilo deni ambalo linalokuwa. Lakini ili uchumi ukue, ni lazima hizo investment ziwe investment ambazo